Mumeo yuko wapi?
Amepotea.
Mtu mzima hapotei. Tuambie ametorokea wapi?
Sijui.
Lakini si unafahamu unatakiwa ujue alipo kila wakati. Na hiyo dhamana mlikubali wenyewe.
Kama yeye ametoroka, basi tunakukamata wewe.
Sawa, mtanipotezea muda wangu. Mtanilipa kiasi gani?
10,000.
Ni ndogo hiyo. Ongeza ifike japo 20,000.
Da. Hamna mama. Basi mimi nitaongeza japo kidogo.
Ya nini?
Hii nauli. Alafu pia nilikuwa naomba na namba zako ili asubuhi nikupigie kesho nikuelekeze kuwa wapi tukutane.
Nipe kwanza kifunga uchumba.
Ndio nini?
Nipe nusu ya pesa tuliahidiana.
Yote utapata huko huko.
Sio simu yako hii. Unaishika yani?
0 7 1 7 32 33. Asante sana mama.
Haya.
Haya.
Kwaheri.
Haya.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Tunataka kuongea na muuguzi aliyekuwa zamu usiku, siku ambayo Chambuli anapotea.
Tunda, polisi wanakuita. Huyu ndiye muuguzi aliyekuwa zamu usiku.
Kuna sehemu tulivu tunaweza tukaongea naye?
Ndio, ofisini kwao. Nendeni mkazungumzie huko.
Sawa, lakini nakuomba dokta usiwe mbali.
Ukweli wako utakuondolea mashaka.
Asante.
Kulala unakokujua mwenyewe, kuoga kwangu. Mwanaume umezidi dharau wewe.
Wewe unaelewa Chambuli ampotelea wapi? Tuambie, ndio au hapana?
Mimi mwenyewe nashangaa.
Umeelewa swali? Nijibu.
Hapana.
Kwa hiyo bosi wako ni mwongo eh?
Sio muongo.
Kwa hiyo jibu ni ndio.
Sijaelewa.
Hujaelewa nini na wakati wewe ulikuwepo zamu na mgonjwa amepotea usiku chini ya uangalizi wako? Kinachokushangaza ni kipi?
Na kama huko unamwangalia, basi ulikuwa unasinzia. Unajua hujui?
Sijui.
Ulisinzia akatoroka.
Hapana.
Ah, ulifanya mipango katoroka. Sikia, kabla sijakutia pingu, eleza kile ambacho unakielewa.
Mimi silali naye udini. Ukizingatia chumba chake ni maalum na mimi nilikuwa naendelea kuwahudumia wagonjwa wengine. Labda mlinzi anaweza kafahamu.
Hivi kwa mfano ukiwa zamu alafu mgonjwa akafariki, ni jukumu la nani?
Ni mapenzi ya Mungu.
Sio uzembe wako.
Amekuja akiwa salama, amekuwa chini ya uangalizi wako, unastahili kuwajibika.
Wauguzi na madaktari hatuna mamlaka na uhai wa mtu endapo Mwenyezi Mungu ameamua kuchukua.
Sasa Chambuli haonekani, hata maiti yake. Ina maana kuna binadamu wamemchukua, na wewe unajua. Majibu yako yana utata mkubwa. Hivyo kesho mapema ripoti kituoni kwa hiari yako.
Vipi, mbona hujaweka chakula mezani? Mwiko mkononi mpaka saa ngapi?
Mpaka utakapoenda kunionyesha huko unakolala.
Si nishakwambia guest.
Sitaki uniambie, nataka unipeleke.
Muda ukifika nitakupeleka.
Na sasa hivi unazima simu ili ujinafasi kwa raha zako.
Kama hutaki kuamini ninachokuambia kuhusu Chambuli, basi baki na imani yako inayokutesa.
Endapo hakuna uovu unaoendelea, kwa nini ujifiche?
Kwa sababu za kiusalama, Chambuli anasakwa na maadui zake, hata polisi pia wanamsaka.
Polisi ndo kwenye usalama zaidi. Wewe una usalama gani?
Tatizo ni afya ya Chambuli. Polisi kweli kuna usalama, matibabu,
Hujanishawishi bado. Na hii pesa ni?
pesa ya kula.
Unanipa ili kunilainisha eh? Sidanganyiki. Na ipo siku utanikuta mlangoni kwa huyo mwanamke wako. Ndio utakapochagua ni mwanze yeye au nikuanze wewe.
Vipi? Amewambia ilikuwaje?
Ushirikiano wake ni hafifu sana, itamlazimu kesho afike kituoni.
Kuna huyu bwana Lumambo ambaye alikuwa naye karibu sana. Simu yake haipatikani tangu Chambuli alipotoweka.
Tupatie namba yake. Inaonekana kuna mchezo umefanyika hapa hospitalini kwenu. Sasa dokta, angalia sana. Umejiweka pabaya sana, wewe na hospitali yako.
Tunajitahidi kutoa nafasi salama ili huduma yako kwa wananchi iendelee, lakini kesi inayokuchungulia ni mbaya sana na hauna njia ya kuikwepa.
Nipe funguo.
Hata salamu bosi. Mama itakuwa amekunyima chai. Shikamoo bosi.
Marahaba.
Asante. Unasikia raha sana nikikutafuta kwenye simu eh?
Hapana bosi, ni matatizo yanazidi, hakuna raha.
Taarifa hiyo hainisaidii. Ninachotaka kujua nini kinaendelea kuhusu Chambuli.
Kinachoendelea ni mapolisi, ingia toka, hatujui hatima yetu ni nini.
Na Tunda anaonekanaje baada ya tukio hili?
Amekuwa anaendelea kunilaumu, lakini anaonekana anajua kitu, japo hajasema.
Kumbuka, yote haya yanayotokea sasa ni kwa sababu ya upumbavu wako, ya uzembe wako. Kwa vile vidonge asingechukua masaa mawili. Unajua ulichokifanya wewe mwenyewe. Ahadi yetu iko pale pale. Asipokufa Chambuli, utakufa wewe.
Usiniue, nitakurudishia pesa zako.
Mimi sihitaji pesa, nahitaji roho ya Chambuli.
Linda, umetusababishia matatizo makubwa. Nimekusikia sana unavyoongea na huyo mzee.
Umesikia nini? Na una ushahidi gani kama nilikuwa naongea na huyu mzee?
Ushahidi upo. Isingekuwa kutaka kumuua, basi hayo yote asingetokea.
Wewe unajifanya una uchungu sana na huyo bwana wako, na ndio maana umemtorosha. Mimi ninajua. Na nikiulizwa nitasema.
Kama ushahidi unao, sema.
Nitasema.
Dokta, sijapata usingizi. Naota matukio ya ajabu yanampata mume wangu. Niambie kama kuna taarifa yoyote, dokta.
Pole sana anti. Ila mpaka sasa hatuna taarifa yoyote. Askari wametoka hapa muda si mrefu wakiendelea na upelelezi wao. Labda wao wanaweza kutuambia kitu.
Dokta, sasa itakuwaje? Nazidi kuchanganyikiwa dokta.
Unatakiwa kutulia ili utoe nafasi kwa akili kufikiria namna nyingine ya kufanya. Je, mmeshawasiliana na Bwana Lumambo? Yule mfanyakazi wake aliyekuwa naye hapa kwa karibu?
Hapana.
Sasa jiulize, naye amepotelea wapi? Na simu yake haipatikani. Unapajua nyumbani kwake?
Hapana.
Una namba zake zote za simu?
Na namba yake moja ambayo inaishia na 71.
Bado tupo gizani. Tusubiri polisi wafanye kazi yao.
Dokta, nyie mnahusika moja kwa moja na upotevu wa mume wangu. Lazima mnajua kitu.
Siwezi kukwepa lawama hizo. Ila mimi sijui kitu.
Halo baba.
Halo, Lucas. Unaendeleaje?
Nzuri kiasi. Shikamoo.
Marahaba. Una pesa?
Sina hela ya posa.
Ulitaka kunikera mapema leo, lakini hiyo sio hoja yangu. Nakutaka ufike ofisini kwangu ndani ya masaa 2.
Mbona ghafla hivyo, kuna nini?
Sitaki utangetange, lazima nikuoneshe njia bora uboreshe maisha yako. Sihitaji aibu kama alionipa Mpelule.
Pole sana.
Habari za kazi?
Nzuri. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Mumeo yuko wapi?
Amepotea.
Mtu mzima hapotei. Tuambie ametorokea wapi?
Sijui.
Lakini si unafahamu unatakiwa ujue alipo kila wakati. Na hiyo dhamana mlikubali wenyewe.
Kama yeye ametoroka, basi tunakukamata wewe.
Naombeni msinikamate. Kutoroka kwake pale hospitali ndo wanaojua kilichotokea. Maana mume wangu alikuwa ameshapona kabisa, lakini walimlisha sumu tena.
Mbona kuja kutoa taarifa mapema?
Walisema wanashughulikia na usiku uliofuata ndo akapotea.
Wewe kama mkewe, unaona nini kinaendelea?
Sioni kitu. Mimi nachofikiria ni kwamba ameshauawa na wananificha.
Unahisi naye anataka kumuua?
Sijui.
Kwa nini unataka kumuua?
Sijui.
Toka mumeo atoweke, umeonana au umewasiliana na Bwana Lumambo?
Hatujawasiliana, simu yake haipatikani.
Na umewahi kwenda kwake?
Sijawahi.
Sasa kwa nini hujawahi kwenda wakati unajua yeye ni mtu wa karibu zaidi na mumeo?
Ukweli nimechanganyikiwa.
Na mjomba wake je?
Yeye tunawasiliana.
Na uhakika unaweza kuiendesha kwa faida kubwa. Wewe ufaidike, mimi nifaidike, na mke wa Chambuli afaidike.
Baba, nimesema sitaki. Tena kwa herufi kubwa. Unalazimisha?
Wewe ndio unamjua vizuri kuliko mimi. Ah, shangazi. Sindi bila mimi haonekani. Mimi ndo ndimu kwake. Na hivi alivyopooza sasa. Yaani mpaka kuna wakati najiuliza sana, hivi imekuwaje kuwaje kwanza, yani mpaka huyo Lucas wakapendana.